Leonard Kushoka ni Mtanzania aliyebuni teknolojia ya nishati mbadala ya kutengeneza mkaa utokanao na taka ngumu zitokanazo na mabaki ya mazao ya mimea. Na Juni mwaka 2018, katika maadhimisho ya Siku ya Mazingira Duniani, alikuwa mshindi wa kwanza wa tuzo katika shindano la teknolojia ya nishati mbadala wa mkaa. Tuzo hiyo ilimpatia kiasi cha shilingi milioni 300 na ilitolewa na Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira na kukabidhiwa na Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kipindi anaanza ubunifu huo alizalisha kilo 10 za mkaa kwa siku, na sasa mashine hiyo inazalisha tani 3 za mkaa kwa siku. Je, hili ni suluhisho la mkaa utokanao na miti? Karibu kuitazama kupitia AyoTV na millardayo.com. Mimi ni Malongo Mbeho.
Kampuni yetu ni washindi wa kwanza wa shindano la mkaa mbadala, shindano lililoasisiwa na Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, shindano ambalo lilijumuisha wadau karibia nchi nzima wanaojihusisha na masuala ya mkaa mbadala, ambao kazi yetu kubwa na jukumu letu kubwa tulilopewa na serikali ni kuihamasisha jamii iingie kwenye uzalishaji wa mkaa mbadala kwa sababu ni fursa mojawapo kiuchumi.
Tunapozungumzia mkaa mbadala, ni mkaa wa aina gani huu mkaa mbadala?
Mkaa mbadala unatokana na malighafi ambazo ni takataka zenye asili ya mimea, mabaki yote ya mimea, mabua ya mahindi, mabunzi, maganda ya karanga, pumba za mpunga, takataka zote zenye asili ya mimea ambazo tusipozifanyia uchambuzi na kuziacha zinakuwa kero katika jamii.
Tunataka tufahamu sasa, baada ya kupata tuzo kutoka kwa Makamu wa Rais, tunataka tumfahamu Kushoka ni nani?
Leonard Kushoka ni mzaliwa wa Tabora. Nimesoma shule ya msingi Mihayo darasa la kwanza hadi la saba. Nikaenda shule ya sekondari lakini sikubahatika kumaliza, nikaishia form 2, nikaenda chuo cha ufundi Moshi. 1988 nikawa nimemaliza. 88 ile nikapata nafasi ya kwenda kwenye mafunzo ya vitendo. Nilichaguliwa kuja kiwanda cha nyuzi Tabora, ambapo nilifanya kazi kwa mwaka mmoja. Nikawa nimepata grade 1 ya ufundi, machinery fitter and machinery tool repair.
Ulivyokuwa unaanza kazi, mshahara wako wa kwanza ulikuwa kiasi gani?
Kwa hiyo mshahara wangu wa kwanza ulikuwa ni shilingi 3,600. Lakini pamoja na kupata mshahara wa 3,600 sikulizika, nilikuwa nafanya kazi zangu binafsi za ufundi nje ya eneo la kazi. Nilipata oda moja ya kutengeneza mashine ya kubana matofali, interlock machine. Nakumbuka mashine ile niliuza kwa shilingi 4,600 wakati mshahara wangu ulikuwa shilingi 3,600. Nilipoona nimeuza mashine ambayo nimeitengeneza kwa siku tatu kwa shilingi 4,600, sikurudi tena kazini. Sikufuata mafao wala sikufanya nini, niliamua kujiajiri. Na baada ya kuja kugundua tatizo kubwa ambao serikali inapiga kelele, dunia nzima inapiga kelele, watu wanakata sana miti kwa ajili ya kuni na mkaa. Mtu anayepata tani moja ya mkaa kimahesabu ameharibu miti zaidi ya tani 10 hadi tani 12. Kwa hiyo tukaangalia tu, na bahati nzuri simu hizi zina kila kitu. Tuligoogle mkaa unapatikanaje, mkaa mbadala unapatikanaje, ambao kitaalamu inaitwa charcoal briquette.
Okay. Umesema kwamba mlibuni mashine. Aliyebuni mashine ni nani kwanza tufahamu, na alipata wapi utaalamu?
Mimi nina taaluma ya ufundi na nina kipaji cha ubunifu. Nimeweza kubuni mashine hiyo ambayo kwa sasa ni mashine ambayo imekwenda kutoa ajira kwa vijana. Mashine moja ina uwezo wa kutengeneza wastani wa tani 1 hadi tani 5 za mkaa kwa siku. Kwa hiyo mashine nimebuni mimi mwenyewe.
Tangu umebuni ni mpaka sasa tunaweza kusema kwamba umetengeneza mashine ngapi ambazo tayari zinatumiwa na Watanzania?
Tumekwisha sambaza mashine 80 kwenda 100.
Mara ya kwanza kabisa unabuni hiyo mashine, ulitoa kiasi gani au ulipata kiasi gani cha huo mkaa?
Mashine yetu ya kwanza ilikuwa na uwezo wa kutoa sio zaidi ya kilo 10 hadi 20 kwa siku, na kama ingezidi ni kilo 30, lakini ilitumia nguvu kubwa sana. Lakini leo mashine yetu inatoa kilo 2000 hadi 3000 kwa siku. Ni maendeleo makubwa sana, lakini mashine ya kwanza ndio iliyotufanya tutokee hapa. Tulifurahi sana, tulifanya sherehe kubwa kwa sababu ni kazi kubwa, na pia imetuchukua gharama kubwa sana kuitengeneza mashine unayoiona leo hadi kupata mashine ambayo inaweza kugandamiza mkaa.
Ulianza mkiwa watu wangapi na sasa hivi umeajiri watu wangapi?
Of course mimi tulipoanza nilianza kama mimi mwenyewe, ninaweza kuhesabu ajira direct nilizozitoa mimi, lakini kuna ajira ambazo nimezitoa kupitia mashine zangu. Kwa hiyo ninaposema nimesambaza mashine 100, already kuna vijana zaidi ya 500 walioajiriwa kutokana na mashine zangu.
Soko kubwa la mkaa wako ni maeneo gani?
Kwa sasa soko letu kubwa liko Dar es Salaam. Hii ni sawdust ambayo saizi inachukuliwa na baada ya kukusanya vumbi hili huingizwa kwenye jiko la kuchomea takataka ambao kitaalamu linaitwa carbonizer furnace. Baada ya kutoa material ambayo inakuwa tayari, na uchomaji huu unazalisha joto ndani lisilopungua centigrade 400 hadi 600, unapata hiyo takataka ambayo imekuwa carbonized. Kitendo kinachofanyika hapa ni kunyima hewa ya oksijeni, kuweka hewa kidogo ya oksijeni ambayo inasababisha joto lile litakalokuwa limepatikana kupata malighafi sahihi kwa ajili ya mkaa.
Unagunduaje kama hii ni centigrade 400 au 600?
Tunafungua milango na kutoa malighafi ambayo tayari itatuonyesha kama iko tayari, na kama ikiwa bado tutafunga milango ili carbonization iendelee kufanyika. Baada ya kutoa malighafi kwenye lile tanuri, hatua inayofuata ni uchanganyaji. Kama unavyoona vijana wanachanganya malighafi, na uchanganyaji huu kwa sababu malighafi ile ikishachomwa mimea huwa ina gundi, gundi yote huwa inapotea baada ya kupata lile joto kali. Kwa hiyo tunachokifanya tunatengeneza gundi. Gundi tunayotengeneza ni kutoa aina mbili. Tunaweza tukatumia udongo wa mfinyanzi au tukatumia unga wa muogo au tukatumia molasses, mabaki ya miwa yanayopatikana katika viwanda vya sukari. Kwa hiyo baada ya kuchanganya, na tunayo mashine ambayo tumetengeneza, kazi yake ni kuchanganya.
Okay. Hii mashine yenyewe kazi yake kubwa ni nini?
Hii mashine ndo mashine hatua ya mwisho ya uzalishaji mkaa mbadala. Kazi yake kubwa ni kukandamiza mkaa. Umeona vumbi lile la mkaa linalotoka kule likiingia humu linatoa mkaa ambao huu mkaa ukianikwa baada ya siku 3 unaweza ukatumika. Hatua ya mwisho ni hatua ya uanikaji mkaa. Baada ya kutoka kwenye mashine, mkaa unakuja kuanikwa hapa, na baada ya muda wa siku 3, kuwe kuna jua kuwe kuna mvua, mkaa utakuwa tayari kwa ajili ya matumizi sahihi kwa ajili ya kupikia. Kwa hiyo hii ni hatua ya mwisho, na hatua inayofuata ya mwisho kabisa ni package. Hii ndio store ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuhifadhi. Baada ya kuanika, hatua ya mwisho ni kufanya package kwenye mifuko, na kama unavyoona mkaa tayari umeshahifadhiwa, na humu ndani kuna zaidi ya tani 100. Utaona jinsi gani mkaa mbadala unaweza ukachukua eneo dogo kwa kuhifadhi mkaa mwingi. Kama ungekuwa mkaa wa miti hapa ni zaidi ya majengo matatu kama haya ingeweza kuhifadhi tani 100 za mkaa, lakini kwa sababu ni mkaa uliobanwa vizuri, utaona umechukua eneo dogo na unafanya storage kwenye eneo dogo, lakini unaweka mkaa mwingi.
Mfuko mmoja ni kilo ngapi za mkaa?
Mfuko mmoja kama huu una kilo 25. Tumeweka package yetu kwa kilo 25 25 tu, lakini pia tuna mifuko ya kilo 10, kilo 5 hadi kilo 2 kufuatana na mahitaji ya wananchi. Kama tulivyoeleza pale awali kwamba mama anayetaka mkaa anahitaji mkaa wa shilingi 1000 kwa siku. Ukija Ubungo utakuta tunapima hadi kwenye ndoo. Tunafuata jinsi walivyozoea. Kwa hiyo tunaifanya biashara kuwa rahisi, kuwa biashara iliyozoeleka kwao.
Siku moja Rais Magufuli akaitisha jopo la watu, mmojawapo ni wewe, ukapata kupata nafasi ya kuzungumza naye. Kitu gani ambacho unaweza ukakiwasilisha na pengine kikawa ni faida kwa taifa?
Mheshimiwa Rais hajapata kujua kwamba unawezaje kukuza uchumi wa nchi, vijana watapataje ajira kutokana na uzalishaji wa mkaa mbadala. Kuna fursa ya ajira kwenye mkaa mbadala, kuna fursa ya kufanya usafi katika mazingira yetu, lakini kuna fursa ya utunzaji misitu kwa kuzalisha mkaa mbadala.